The week. How many days in the week?
7 days.
How many days in the week?
7 days.
How many days in the week? Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Sabuda Masanja, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ikindilo iliyopo kata ya Ikindilo, wilaya ya Itilima, mkoa wa Simiyu. Shule hii ina idadi ya wanafunzi 1475. Vyumba vya madarasa vilivyopo ni vyumba 6, nyumba za walimu 4, matundu ya vyoo 4, lakini 4 kwa wasichana na 4 kwa wavulana. Viti tuna viti 12 na meza 14. Mapungufu, tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 31, nyumba za walimu 31, matundu ya vyoo kwa wanafunzi 26 na viti vya walimu 34. Muainisho wa idadi ya wanafunzi. Darasa la awali lina wanafunzi 173 ambapo wavulana ni 86 na wasichana 87. Darasa la kwanza wanafunzi wavulana ni 87 na wasichana 76, jumla 163. Darasa la pili wavulana ni 85, wasichana 95, jumla 182. Darasa la tatu ni wavulana 98 na wasichana 145, jumla 243. La nne wavulana 104, wasichana 161, jumla 265. La sita, la tano wavulana 50 na wasichana 60, jumla 110. La sita wavulana 73, wasichana 94, jumla 167. La saba 53 wavulana, wasichana 119, jumla 172. Kwa hiyo jumla kuu ya wanafunzi wavulana ni 636, wasichana 839, jumla kuu inaleta 1475. Hiyo ni takwimu ya jumla ya shule ya msingi Ikindilo.
Asante mwalimu, labda niulize upande wa umetaja idadi ya wanafunzi, upande wa madarasa ukoje? Kuna upungufu au yanatosheleza?
Upande wa vyumba vya madarasa tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 25.
Wakati naingia hapa niliona wanafunzi wamezagaa nje kule, lakini kila mwanafunzi alikuwa busy, kama nilihisi kama anafanya kitu fulani, kwa sababu walikuwa wamekaa mbalimbali. Walikuwa na kazi gani pale?
Ni kweli walikuwa wamekaa nje, walikuwa wanafanya mtihani, na hii ni kutokana na kwamba watoto hawa wamekuwa wengi sana, wanarundikana, na maana wakikaa darasani wanakaa kwenye chumba kimoja wanafunzi zaidi ya 100. Kwa hiyo hawawezi kukaa wakafanya mtihani kwa sababu wanarundikana sana, inabidi mwalimu awatoe ili waweze kufanya mtihani huo kwa nafasi zinazojitosheleza.
Labda upande wa serikali ya kijiji, labda ina mikakati ya kuongeza majengo kwa ajili ya madarasa.
Mkakati upo, lakini kwenye utekelezaji ndio bado ni shida. Sasa jamii yenyewe ipo kwenye kutekeleza, mipango ipo kama kwenye maandishi na madokezo, lakini utekelezaji bado ndio changamoto. Japo baadhi imetekelezwa, lakini si kwa kukizi haja. Maana baadhi ya vyumba vya madarasa tunavyo ambayo ni maboma, serikali ishatekeleza huko nyuma, lakini bado kwa wingi wa watoto tulionao bado changamoto hiyo haijatatuliwa.
Yenye wanafunzi 182, wavulana 85, wasichana 97. Na hapa hapo wanaendelea kufanya kazi kwenye mtihani. Halo? Yes. Haya, endelee kufanya mtihani. Mnaelewana?
Ndio. Tunaingia darasa la 4 katika shule hii ya Ikindilo wilaya ya Itilima. Na hapo tuone ndani ya darasa kuna wanafunzi wangapi.
Haya, kaeni. Haya, how many days in the week?
7 days.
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 Kuna siku ngapi katika wiki?
Siku saba.
Kuna siku ngapi katika wiki?
Siku saba.
How many days in the week?
7 days.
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 Kuna siku ngapi katika wiki?
Siku saba.
Kuna siku ngapi katika wiki?
Siku saba.
How many days in the week?
7 days.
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 Are we? Wa? Haya. Sasa ndio tunatoka kwenye chumba cha darasa la 4 tuelekee kwenye miundombinu tukaangalie hali halisi ya miundombinu ya shule hii. Tumefika hapa kwenye baadhi ya miundombinu iliyopo katika shule hii ya msingi ya Ikindilo iliyopo wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Hali halisi ndio hii inavyoonekana kama hivi kwamba jengo hili kipindi cha nyuma lilikuwa linatumika kama chumba cha darasa na ofisi, lakini sasa hivi limebomoka na limesitishwa kwa matumizi. Kwa hiyo lipo tu na halitumiki tena. Sasa kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba kulikuwa na vyumba vitatu vya madarasa vimepasuka kama hili jengo linavyoonekana, lakini kwa uongozi, kwa kushirikiana uongozi ukaamua Tushushe miundombinu hiyo kwa sababu ilikuwa chakavu, ilikuwa hatarishi sana kwa mazingira ya wanafunzi kujifunza hapa shuleni. Kwa hiyo ikaamua kushusha hiyo miundombinu, kitu ambacho kimepelekea kuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kama inavyoonekana. Kwa hiyo madarasa yaliyokuwa wanasomea wanafunzi waliokuwa wanasomea kwenye vyumba hivi vya madarasa hawajapata ufumbuzi wa tatizo hili, hivyo inapelekea kufanya mrundikano mkubwa kwenye vyumba vya madarasa hivyo, kwa sababu ya hii changamoto ambayo tumeipata na mpaka sasa hivi inaonekana kama inavyoonekana hali halisi ilivyo.
Naitwa Mwalimu Steven Theodori Masawe. Ni mwalimu wa taaluma katika shule hii ya msingi ya Ikindilo. Shule yetu ni shule ambayo kidogo ina mazingira ambayo ni magumu katika swala la miundombinu, lakini vile vile hata wingi wa wanafunzi. Changamoto hii imekuwa ikitusumbua kwa muda kidogo, japokuwa tunashukuru Mungu, serikali ya kijiji kwa namna fulani imetusaidia, imeweza kwa kutumia michango ya wananchi wameweza kutujengea maboma matano, lakini yale maboma ni ya muda mrefu na mpaka sasa hivi bado hayajaweza kufanyiwa ukamilishwaji.
Labda niulize, unaposema maboma unamaanisha nini?
Ninamaanisha vyumba vya madarasa ambavyo wananchi wamevijenga bila kuvikamilisha, yani vimefikia level ya lenta na kuviacha pale kwa maana ya kwamba wanasubiri mchango wa serikali kuweza kuvikamilisha. Lakini changamoto nyingine ambayo imekuwa ikitukabili hapa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi, kwa sababu darasa la kwanza ni wengi, darasa la pili ni wengi. Shule hii ina wanafunzi kama 1600. Sasa kidogo idadi hii kwa idadi ya matundu ya vyoo yaliyopo hayatoshelezi. Tuna idadi ya matundu 8 tu ya choo. Sasa ukiweza kuyagawa kwa idadi ya wanafunzi kidogo inakuwa hamna uwiano mzuri wa matumizi kiafya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna wadau ambao wanaweza wakajitokeza kuweza kutunusuru, kwa sababu hata vile vyoo vilivyopo bado hali yake sio nzuri. Wakati wa mvua vimekuwa vikititia. Kwa hiyo tumekuwa na wasiwasi kidogo kwa wanafunzi wetu wanaoenda kuvitumia vile vyoo. Sisi kwa idadi hii ya wanafunzi kwa walimu wa hapa wanajitahidi kitaaluma. Kuanzia mwaka 2018 tumejitahidi kuweza kupandisha wastani, kwa sababu kuanzia mwaka 2018 pamoja na changamoto tulizonazo tulikuwa na wastani wa 112, lakini mwaka 2019 tukapanda mpaka wastani wa 119. Mwaka 2020 tukapandisha wastani mpaka 154. Tumeendelea kuongeza wastani, mwaka 2021 tumepanda mpaka wastani wa 164. Na mwaka huu japo tuna changamoto ya wanafunzi wengi, lakini tuna imani wanafunzi wanaweza wakafanya vizuri kwa kiasi, japokuwa tunakabiliwa na changamoto. Kwa hiyo katika issue ya taaluma, walimu wa hapa wanajitahidi sana kufanya kazi kwa kadri ya uwezo wao, lakini tunakabiliwa na changamoto. Hata hivi tunavyoongea, hata mazingira tu ya walimu kukaa ofisi kama ofisi hawana, unaona. Lakini vile vile hata walimu mazingira wanaoishi shuleni, kwa sababu walimu wengi ni walimu wa kuja katika haya maeneo. Kwa hiyo hata mazingira ya walimu kuishi yanasikitisha kidogo. Ukiweza kupita katika maeneo ambayo walimu wanakaa, walimu wanabanana, yani wamegawana vyumba. Kwa hiyo kidogo hata mazingira tu ya walimu kuishi ni ya shida. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutatokeza mashirika binafsi, mashirika ya kidini, wadau mbalimbali ambao wanaweza wakatusaidia wakaiona hii changamoto ili waweze kusaidia watoto waweze kufanikiwa. Sisi walimu tupo na tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kupambana, kuwapambania watoto, lakini tunakabiliwa na changamoto ambazo nimezieleza. Asante.
Kwa upande wa walimu umesema kuna walimu 17. Je, hawa 17 wanatosheleza?
Hawa walimu 17 kwa kweli hawatoshelezi kwa sababu idadi ya wanafunzi ni wengi. Hapa nilivyokuambia, manake hawa wanafunzi tumeshindwa kuwa manage kwa kuweka katika mikondo inayostahiki kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Manake hawa wanafunzi tukienda kuwagawa tukaweka katika mikondo, utagundua kwamba idadi ya walimu iliyoko haitoshelezi. Nafikiri maelezo ambayo amekupa mwalimu mkuu yanaonyesha kabisa mchanganuo wa mahitaji ya walimu yanayohitajika. Kiukweli kabisa walimu waliopo hawatoshelezi, wanafunzi ni wengi sana.
Asante mwalimu wa taaluma, nashukuru kwa maelezo yako.
Asante.
Kwa majina naitwa Madam Mariam Benjamin Dani, ni mwalimu wa shule ya msingi Ikindilo iliyopo katika kata ya Ikindilo katika wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Ni mwalimu wa darasa la tatu, ninafundisha Kiswahili. Darasa lile la tatu lina wanafunzi 243. Hivyo huwa kuna changamoto ambazo tunakutana nazo mle darasani kulingana na wingi wa darasa. Hiyo inatupelekea kujikuta tunaingia kwenye matokeo ambayo sio mazuri au wingi la watoto wengine kutokujua kusoma kwa sababu mwalimu anashindwa kucontrol darasa kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi. Vitu vingine ambavyo tunakutana navyo ni katika swala zima la kama tukitokea kwenye mitihani, inatokea kwamba inatubidi tuwatoe wale watoto nje kulingana na kila mtoto aweze kujitegemea na kujibu mtihani kwa ufasaha zaidi na zao wenyewe. Kwa hiyo kuna hizo changamoto, na pia katika hilo hilo darasa la watoto 243 si wote ambao wanakaa kwenye madawati, kuna wengine pia wanakaa chini. Kwa hiyo kuna hizo changamoto pia, unakuta hata mwalimu wakati mwingine halitawali vizuri darasa au kumpitia mtoto mmoja mmoja na kumfuatilia vizuri, kutokana na kwamba watoto wamejaa kwenye darasa, imekosekana hata njia ya kupita kufuatilia watoto.
Kwa majina naitwa Mwalimu James Ngunda, ni mwalimu shule ya msingi Ikindilo. Ni mwalimu wa darasa la saba. Darasa la saba lina jumla ya wanafunzi 172 kwa mwaka huu. Wanafunzi hawa wanakaa kwa kubanana sana darasani, japo tunakabiliana na hizo changamoto kwa namna moja ama nyingine, ila hali hii inapelekea kutupa wakati mgumu sana katika utumiaji wa mbinu za kiufundishaji kulingana na wingi wa wanafunzi. Ndio maana hata tunapokuwa tunafanya mitihani mara nyingi tumeshindwa kuwa tunafikia kwenye ufanisi wa matokeo zaidi kwa sababu ya hii changamoto ya wanafunzi kuwa wengi darasani. Ila tunazidi kuomba tu Mungu atusaidie, kama kunakuwa na uwezekano basi miundombinu, wadau au serikali kwa namna moja ifike hapa shuleni kwetu iangalie miundombinu na hali tulionayo hapa ili kutusaidia zaidi. Ila vyote kwa vyote, pia ningependa kuwapongeza pia serikali ya kijiji kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwaka 2017 walijitahidi, serikali ya kijiji ilijitahidi kwa namna kujenga maboma matano, lakini sasa toka amejengwa mwaka 2017 hapo maboma haya bado yapo mpaka yanataka sasa kuanza kuchakaa, manake haijakamilishwa. Ndio maana tunaomba kama kuna namna moja ama nyingine, wadau pamoja na serikali pia iangalie hayo maboma, kwa sababu serikali ya kijiji kupitia wananchi walichangia na wakajitahidi kufikisha ile hatua. Ni hatua nzuri. Kwa hiyo tungeomba kama kuna wadau wa serikali basi ije iweze kukamilisha vyumba vya madarasa hayo maboma matano, yanaweza pia yakatatua changamoto hii tulionao ya wingi wa wanafunzi, kwa sababu yakipauliwa na kufikishwa kwenye hatua nzuri, tunaweza tukawagawa wanafunzi katika mikondo, basi unafuu na wetu ukawepo na ukatusaidia katika ufanisi wa kuleta matokeo bora kwa watoto.
Kwa hiyo
Umesema una wanafunzi 172.
172. Ndio.
Mwaka jana walimaliza wanafunzi wangapi?
Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 120, lakini waliofanya mtihani walikuwa wanafunzi 101.
Na waliofanikiwa kwenda kidato cha kwanza ni wangapi?
Kwa wanafunzi hao kwa kweli tulijitahidi kadri ya uwezo kukabiliana na mazingira na idadi yao. Tulifanikiwa kati ya wanafunzi 101 waliofanya mtihani, wanafunzi 98 waliweza kufaulu na kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza. Wanafunzi watatu ndo walishindwa kufikia wastani wa kujiunga na shule ya sekondari. Ila kwa mwaka huu idadi imeongezeka, tunao 172. Manake bado tuko kwenye mapambano, tunaendelea kupambana nao, ila Mungu saidia kwa kadri ya juhudi tunazozitumia, basi tuombe Mungu anaweza akatusaidia pia wakaweza kufanya vizuri. Sio wabaya sana kwa kuwa wanajua kusoma na kuandika, wengi wote wanafahamu kusoma na kuandika. Kwa hiyo tuna matumaini pia wanaweza kufanya vizuri, japo sio vizuri sana kwa sababu ya wingi wao.
Ya, wewe ni mwalimu wa darasa la saba.
Ndio.
Umesema una wanafunzi 172.
72.
Unamuduje kuwafundisha hao wanafunzi? Umewagawa katika makundi au wanatumia chumba kimoja cha darasa au inakuwaje hapo?
Kwa wanafunzi hawa wa darasa la saba, kwa kweli kwa kuwa ni la saba, tumekuwa tukiwapa kipaumbele kidogo. Wao tumewagawa katika madarasa vyumba viwili, ila kuwagawa kwao pia kumeleta athari, kwa sababu kuna madarasa mengine pia yamefanya wakae nje kwa sababu ya kuwafeva hawa darasa la saba kupata vyumba vingapi? Viwili. Kwa hiyo tumewagawa katika vyumba viwili, kila chumba kina wanafunzi, ukigawa kwa mbili hapo 172 gawa kwa mbili, kila chumba kina wanafunzi 86.
86.
Maanake kidogo ufundishaji wake sasa unakuwa na unafuu kidogo, kwa sababu kuna madarasa mengine tunaenda na wanafunzi 200 na tunaweza kufundisha, maana yake sasa hawa la saba kidogo wakiwa 87 kidogo ufundishaji tunawafikia fikia kuliko wale wengine ambao ni 200 ambao kwa chumba kimoja. Kwa maana tunasema wanaweza wakafanya vizuri kwa wastani.
Ya, asante sana mwalimu.
Asante pia.
Tunaelekea katika nyumba za walimu au nyumba ya mwalimu mmojawapo anayeishi katika jengo hili mbele yako hapo.
Leonard, hapa ndipo nyumbani na hii ndio nyumba ninayoishi. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana.
Asante.